Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Wema. Mtangazaji wenu ni Sheikh Ali Muhammad Salum. Leo naelezea wale watu ambao wanadanganya wanafunga kumbe hawafungi. Kwa kweli hichi wanachokifanya sio kitendo kizuri, kwani kitendo wanachokifanya kudanganya ni kusema uongo, na uongo unapata dhambi, na unapopata dhambi kwa maana hiyo unaandikiwa zile dhambi. Sasa wewe ndio mwezi mzima wa Ramadhani wewe unakuwa unajifanya unafunga kumbe hufungi. Kwa kweli hili jambo sio zuri kwa wale wanaodanganya wanafunga mwezi wa Ramadhani, kuwadanganyia watu. Kwa kweli hili sio jambo zuri na wala sio wema na wala sio jambo ambalo la kufanya. Kwanza unadanganya unafunga hufungi. La pili, kusema uongo ni dhambi, unaandikiwa dhambi. La tatu, wewe unatudanganya sisi na kutuongopea, lakini sasa vile vile aliyeumba mbingu na ardhi na akaleta vitu vyote na mpaka akaleta hii Ramadhani, yeye huyu yupo anakuona kabla hujazungumza. Yaani mambo yako yote unayoyafanya, ulioyafanya, utakayoyafanya, yatakayokuja yote yeye anayaelewa. Halafu unadanganya ati umefunga kumbe hufungi. Sasa huu uongo unaozungumza sio mzuri na wala sio wema katika mambo haya unaoyafanya. Kwanza unapata dhambi ya kusema uongo. Pili, unadanganya watu kwa kusema uongo, halafu lile jambo kumbe hunalo. Bora ungalizungumza ukweli kama wewe hufungi, labda una dharura, lakini huna dharura yoyote, huumwi, bali wewe umeamua kudanganya na kuiweka nafsi yako katika mambo mabaya. Kwa kweli hili jambo linatakiwa muliangalie nyinyi vijana, kwani funga ni lazima. Inapokufikia funga, wewe mtu ambaye umeshafikia balehe, ikiwa mwanamke ikiwa mwanaume, basi inatakiwa ufunge na ufuate sharti zote za funga, sio kushinda tu na njaa. Kwa kweli ninachokiomba, natakiwa muangalie umakini zaidi katika kufunga, sio udanganye. Kwani wewe unatudanganya sisi, unasema unafunga, baadaye unaenda vijiweni ambapo vijiwe mnapovifahamu wewe mwenyewe ndio huko mnapika, mnakula, mkiondoka, inapofika jioni wewe ndio wa mwanzo pale, azana ikisha kusoma kufunguliwa tu pale, yaani unasubiri hata husubiri chochote pale, unakunywa maji haya, mara kikombe cha uji, yaani kuonesha wewe funga imekukaa sana au imekudhibiti. Kumbe ule ni udanganyifu, na sasa ule udanganyifu unaofanya hutudanganyi sisi, unadanganya nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anakuona, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa lile unalolidanganya, na atakulipa kutokana na nafsi yako. Kwani hii funga ni kitu kizuri sana. Tunaambiwa tufunge tupate afya, kwani Mwenyezi Mungu anachokileta chote huwa ni chema kwetu sisi, na ametuletea funga ili tupate afya na vile vile tuondokewe na maradhi, kwa sababu tunapofunga tunakuwa na afya. Kuna baadhi ya vitu vinapungua mwili, yani kila kitu unapofunga kinakaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwani Mungu huleta kitu kwa maana yake, na sisi waja wake kwa vile anavyotupenda na anavyotufanyia wema, tunatakiwa na sisi tulipe kwa lile tunalolitaka. Lakini sasa wewe unadanganya, unasema umefunga, kumbe hujafunga. Sasa kwa kweli hii tabia na wasihi jamani, muiache ya kudanganya, kusema mnafunga kumbe hamufungi. Hii sio tabia mzuri, kwani unapodanganya unaandikiwa dhambi, alafu vile vile unapodanganya unaandikiwa nafsi yako vile vile ndio unaidanganya. Kwani wewe bora uzungumze ukweli. Mimi jamani, leo sijafunga, na sababu sijafunga na sababu hii hii hii. Kwani sababu zipo. Ikiwa unaumwa umeambiwa usifunge mpaka utakapopona, unalipa. Kwani mambo haya sio magumu katika dini yetu sisi, kila kitu kiko wazi, yaani kila kitu kimerahisishwa. Sio kama huu ni utumwa funga.
Funga ni kazi, ni heri yetu sisi wenyewe na ni wema wetu sisi wenyewe, kwani unapofunga wewe unakuwa na afya mzuri, na vile vile unapofunga unajiepusha na mambo mengi kabisa ya kibilisi, kwani ukifunga inatakiwa ufunge nafsi yako, kula, kunywa na mpaka mdomo, ulimi wako ufunge kuzungumza maneno machafu. Vile vile unapofunga inatakiwa jicho lako vile vile ulifunge kuangalia mambo machafu. Sio wewe unajitahidi ati mimi nimefunga halafu unaangalia mambo ya nini, hizi video za utupu. Sasa inakuwa funga yako pale ni batili. Sijui umefunga umekaa, kapita mtu unaanza kumsifu, yule ana kiuno hivi. Yaani yale yote yanakuwa kwenye funga yako yanakubadilisha, inakuwa unashinda na njaa tu. Sasa kwa kweli unatakiwa unapofunga ufunge kwa nia vile vile, na ufunge kwa kukubali kama mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ndiye atakayenilipa. Kwa kweli pale utapata malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu ikiwa nia yako na nafsi yako umejitolea katika ile kufunga kwa nia safi. Sasa imana wa kiswahili, yani ukakubali kufunga pale na ukakubali kufunga kila kitu ambacho kimeharamishwa ukawa hukifanyi wewe kitu kile, basi funga yako itakuwa ni nzuri sana. Lakini sasa narudi kwa huyu anayedanganya akasema yeye anafunga, kumbe anadanganya nafsi yake, anadanganya hawa watu, anazani hawa watu kufanya vile ndio yeye amewadanganya. Pale bwana, unachokifanya wewe ambaye unadanganya, unafunga hufungi, kwa kweli athari yake itakayokupata na kueleza wewe ndugu yangu au wewe mwanangu unayesema unafunga hufungi, kwa kweli athari yako ni mbaya sana, kwani wewe unasema unafunga kumbe hufungi. Sasa athari yake ni hii: kwanza umesema uongo. Ukisema uongo unaandikiwa dhambi. Pili, nafsi yako ndio inaidanganya mwenyewe, kwani funga analipa mwenyewe Mwenyezi Mungu katika nafsi yako. Kwa maana hiyo, ile laana utakayoipata wewe ya kudanganya na kuandikiwa zile sawabu za kusema uongo, na halafu unadanganya unafunga, halafu ukija pale ukatwa kuftari, wewe ndio kipaumbele kung'ang'ania futari, kuvamia futari, kumbe umeshashiba kila kitu, ili unawadanganya wenzako, unawaramba kisogo. Kwa kweli hili sio zuri, wewe kijana, wewe dada, wewe mama, wewe mwanangu unayezungumza kitu kama hicho, kwa kweli jirekebishe, yani usifanye hivyo, ni vibaya na huo sio wema. Kwani ujumbe huu utakapoupata na utakapousikia, rudi kwa Mwenyezi Mungu wako, uache hii kudanganya kama unafunga alafu hufungi. Urudi katika nafsi yako useme nayo, usiingie katika nafsi amara, yaani rudi katika nafsi yako ili uepuke na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kukuadhibikia, kwa sababu umeshasema uongo, wewe unafunga kumbe hufungi. Kwa kweli mimi nawapa tahadhari sana na kuwahofisha nani, muogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kweli anatupenda sana mpaka kutuletea funga, yaani kutuletea funga Mwenyezi Mungu katuletea kwa maana yake, ili tuombe mahufira, ili tusamehewe dhambi zetu, ili tupate kila neema yake Mwenyezi Mungu. Hii ni neema kubwa kwa kweli aliyotufanyia Mwenyezi Mungu na ni wema mkubwa. Sasa wema kama huu tuupokee vizuri. Sasa tuupokee vizuri wema kama huu, tufunge na tufunge kila kitu ambacho tufunge ambacho katika imani yetu kabisa. Ujizuie na kula chochote, ujizuie na kuangalia vitu vibaya vya haramu, ujizuie kwenda sehemu ambazo si mzuri, ujizuie ulimi wako kuzungumza mambo yaliyokuwa si mazuri, mabaya. Yaani hapo itakuwa wewe umefunga na Mwenyezi Mungu atakulipa vizuri katika funga yako kwa kweli. Lakini sasa wewe unayedanganya, na kusihi tena ndugu yangu, na kusihi tena wewe mwanangu, na kusihi tena wewe mzee wangu unayesema unafunga kumbe hufungi, unadanganya. Kwa kweli hutudanganyi sisi, unadanganya nafsi yako, na kwa kweli nafsi yako ndio unaoidanganya, na Mwenyezi Mungu anakuona, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na ataendelea kuwepo na ataendelea kuwepo, wala hana mwanzo wala mwisho. Kwa kweli inatakiwa utahadhari ndugu yangu, hapa tunapita.
Hapa tunapita. Funga itaenda kukusaidia utakapoondoka katika hii dunia, utakapofika kaburini na hata mbele ya Mwenyezi Mungu utakapofika pale mbele yake, itakusaidia funga yako ulioifunga vizuri, ambayo ukafunga na nafsi yako, ukafunga macho yako usiangalie mabaya, ukafunga ulimi wako usiseme mambo mabaya, basi hii itakusaidia na malipo mazuri utapata. Lakini haya unayotudanganya sisi, kushatudanganya hatujui, ndio tuko pamoja na wewe pale. Lakini je, yule aliyeumba mbingu na ardhi akakuumba na wewe, utamdanganyaje yule? Na anakuona, ina maana atakulipa kwa ulichokifanya. Ina maana utaenda kujuta siku ya siku. Na kusihi kabla tupo bado, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu wako, usidanganye, ufunge kikweli, sio udanganye. Unapodanganya unadanganya nafsi yako na unapata dhambi, na Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa kile ambacho umekifanya. Tunatakiwa jamani, tujitahidi katika kufunga na tufunge vizuri sana, tufunge kwa imani zote, na tufunge hasa, tufunge mpaka katika moyo, tuoneshe kama tuna uchungu wa hii Ramadhani tunayoifunga. Katika macho yako usitizame kitu kibaya, katika macho yako usitizame mambo mabaya, katika macho yako yaani unamie chini usione vitu vibaya, na miguu yako vile vile uizuie usiende sehemu mbaya. Kwa kweli funga yako itakuwa ni nzuri. Na ulimi jamani, ulimi unatengua sana yani funga. Tujitahidi. Wewe ikiwa huna cha kuzungumza, basi chukua masahafu soma, au lete istighfaru, basi yote hayo itakufanya wewe funga yako iwe nzuri. Sasa wewe uliokuwa unadanganya, basi utakwenda kulipwa kwa yale uliodanganywa. Maana umetudanganya sisi hatukujua, lakini Mwenyezi Mungu amejua kama unasema uongo. Kwa kweli hutakiwi kudanganya. Mimi nakusihi, kama umefanya hivyo, rudi haraka kabla muda upo, usije ili ukapate malipo mazuri. Kwa kweli wandugu mliokuwa mnadanganya katika kufunga, na wasihi, huo sio wema na sio jambo zuri, mtakwenda kukaa pabaya jamani. Na sisi tunaofunga jamani, tujizatiti kufunga katika macho yetu pia, tusiangalie vitu vibaya, tusiangalie mambo yaliyokuwa hayataki. Moyo vile vile tuupeleke sehemu ambazo unahusika, na vile vile ulimi tutamke yale mambo ambayo yanatuongezea thawabu, tusitamke mambo ambayo hayatuingizii thawabu. Kwa kweli tutabadilisha funga zetu na itakuwa sio vizuri. Kwa kweli ujumbe huu mnapoupata, naomba watazamaji wa Sheikh Katoto TV muuangalie na muufanyie kazi. Ni ujumbe huu ni ujumbe mzito kwa nyinyi, lakini naomba muufanyie kazi na Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hili tunalolizungumza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.